Wa min al-akhta, miongoni mwa makosa tunayoyafanya kwenye ibada ya swala, rafuu sauti, ni KUENUA SAUTI zetu, bilutasi watathaubi, kwa kupiga miayo na kuchemua. Alo, mwanaelewa vizuri eh? Yaani mtu yuko kwenye ibada ya sala alafu akajiwa na kuchemua eh, tuelewana vizuri eh? Wala haifanyii mazingira, angalau ikarudi sauti yake chini, yaani vile ilivyokuja kama bomu imeachiwa hivyo na mtu yuko kwenye sala shekhe, kama huja kuwa makini, basi wewe mwenzako unaweza kumshtua pale. Au mtu anaswali amejiwa na hii kupiga miayo eh? Na yuko kwenye swala shekhe. Maana unajua wakati mwingine maneno ya Kiswahili watu wanayapita mpaka uonyeshe mifano. Sasa ukionyesha mfano mtu amekuelewa shekhe. Na kuna baadhi ya watu hii inawatokea mara kwa mara kwenye ibada ya swala. Kule nje ukisimama naye mwazungumza hata hamuoni chochote, lakini akiwa kwenye swala sasa nini shekhe? Sasa anasema haya ni makosa, KUENUA SAUTI unapopiga miayo au unapochemua. Idha arada lilmusalli fi athnai salati, pindi inapomtokea anayeswali akiwa ndani ya sala. Wasunnatu, na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yakhfidha almar'u sautahu bidhalik, anatakiwa aikhafifishe sauti yake pindi linapomtokea jambo hilo. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha tathaaba ahadukum, pindi anapopiga miayo mmoja wenu, falyaruddahu mastataa, arudishe sauti yake chini kadiri atakavyoweza. Fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, idha qala, tuelewana vizuri eh? Atakaposema hilo neno ha katika ibada yake ya swala, dhahika minhu shaitan, sheitani wakati huo anacheka, analala kabisa, anakucheka shekhe, lakini wewe unaona sawa. Au mpaka iondolewe ile pazia, wakati unafanya hivyo amuona sheitani yuko chini anakucheka, ndio utasema kumbe haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahitaji kuona kitu waziwazi, lakini ukimweleza basi anaona mtihani, anaona shida. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3289. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 425.